Utafutaji wetu unahitaji dua nyingi sana ili zitukinge na mabaya. Tunayoombewa na walimwengu yatufike ni mengi kuliko heri tunayoitaraji.
Mkoi TV.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, ni mtu wa Mahenge, kabila langu ni Mpogolo, lakini nimezaliwa Kilosa. Kwa jina naitwa Mang'wenya Maumba. Asante sana ndugu mtangazaji, shukuru sana kusikia wito wangu kuja huku Nyakasangwe Wazo ambako ninakoishi sasa hivi. Kwa kweli nina kitu ambacho nataka kukiongea, yani tu niache, lakini niacheni. Kiukweli naumia, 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 nashindwa hata kuongea jinsi gani nianze kwa lilo lilonikuta mimi. Roho inaniuma, roho inaniuma. Unajua sisi binadamu tunaishi, lakini kuna vitu vinatutokea sisi watu wengine. Kwa mtu mwingine kikimtokea anaweza akafa muda huo huo, lakini kwa sisi tunavumilia. Kwa kweli leo nikuta ndugu mtangazaji ni kubwa kubwa kubwa. Naumia, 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 naumia. Mimi naumia, ila namwachia Mungu. Mimi bwana, baada ya kuzaliwa kule Morogoro nilikuwa naishi hapo sehemu moja inaitwa Kilosa. Kwa kweli katika maisha yangu nimejaribu kuishi kuhangaika huku na kule. Kazi yangu kubwa ilikuwa mimi ni mkulima wakati niko Kilosa huko. Mimi nilikuwa mkulima. Ona bwana, basi mimi bwana nilikuwa ni hapo nalima lima karanga, lakini nilivyoona karanga kwamba ni kilimo kigumu kwa pale Kilosa, akileti maendeleo. Sasa mwisho wa siku nikaja kumpata rafiki ambaye yeye ni mkulima wa mpunga. Anaishi sehemu ya Kiberege. Akaamua siku moja bwana kwenda kunifanyia mpango kule kunitafutia shamba nijaribu kufanya kilimo cha mpunga. Kweli bwana nikapata bahati, tukatoka hapa nikaenda sehemu huko kunaitwa Kiberege, kama unaelekea Ifakara, kabla kufika Ifakara. Bwana baada ya kufika kule Kiberege kwa rafiki yangu ambaye nipeleka kunitafutia shamba, kwa hiyo amenikumbusha kitu kwa sababu sisi Wapogoro asili yetu ni mpunga, watu wa mseli. Umeona? Kwa hiyo sasa nikajisikia furaha kulima kile kilimo. Kwa hiyo sasa wakati naendelea na kile kilimo, lakini nikaja kupatwa na matatizo mengine ambayo sikutarajia kupambana na lile tatizo ambalo lingine limenikuta. Kweli siku hiyo bana tulivyokuwa tumelima lima mpunga, baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpunga ulivyoanza kukua kua. Nakumbuka ilikuwa kwenye mwezi kama wa pili hivi, msimu wa kung'olea ng'olea mpunga ule. Sasa siku hiyo nikaa nimeingia shamba, wakati nang'olea ng'olea mpunga nilikuwa sijajua kwenye mashamba kuna kuwaga na matatizo gani. Sasa sielewi kama lile tatizo nilikuwa nimetengenezewa au limekuja ghafla. Kweli siku hiyo nilikuwa nang'olea ng'olea mpunga, kumbe kwenye mashamba mpunga mara nyingi kuna kuwaga na nyoka, mara nyingi watu wengi wanakuwa watambui, kama huwezi kujua kama kuna nyoka hapa au kuna tatizo gani. Kwa hiyo siku nang'olea ng'olea mpunga na shangaa tu kitu kama kimwiba kimenichoma, kumbe nilikuwa nimeng'atwa na nyoka. Kwa hiyo nikawa najisikia sasa maumivu, kuja kumwangalia kumbe ni nyoka. Kwa hiyo sasa ikabidi nianze kukaa chini kwa kulia kwa ajili ya kutafuta msaada, lakini kwa sababu mashambani wakulima ni wengi, ndio nashukuru Mungu akaa wakati napiga piga kelele wakatokea baadhi ya wakulima wengine jirani, wakaniambia bwana, mbona ndugu yetu kule tunasikia kama anapiga kelele, kuna tatizo gani? Basi wakaja kuniangalia, nikamwambia jamani, nimeng'atwa na nyoka hapa. Lakini sasa kwa sababu kule ni shamba, dawa hakuna, ikabidi nianze kubebwa pale ili kufikishwa hospitali kwa ajili ya kuangaliwa. Okay, basi kwa hiyo nikaa nashukuru Mungu wakati naenda hospitali, ila nashukuru Mungu nilikuwa nimepata huduma ya kwanza ya koo nyui.
Ni iko nyui inamaanisha nini? Ni dawa ya aina gani hiyo?
Yani koo nyui, yani ni kwamba ambao ukigongwa na nyoka koo, yani nyui maana yake unafungwa kamba kwa juu pale nyui. Yani ndo maana ya koo nyui. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwa hilo, ila sasa nilichokuwa nafikiria tu Mungu amenisaidia. Light kama ndio ingekuwa nimegongwa kwenye utosi, sasa sijui nyui ningefungiwa wapi, maana yake ilikuwa ni hatari, kwa sababu najua kabisa nyui lazima wangekuja kunifungia kwenye shingo ili sumu isitembee. Lakini nashukuru Mungu nimegongwa kwenye mguu koo nyui nikafungiwa kwenye paja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Sasa baada ya hapo, baada ya kupata pata huduma kidogo hapa na pale, nashukuru Mungu nilivyopata unafuu sasa, kupata pata kupona pona kidogo. Sasa nikaona bora nirudi kwenye shamba langu kuangalia nini kinachoendelea. Lakini unajua tena, kwa sababu muda wote wakati niko hospitali, kilichokuwa kikubwa mno nyasi zikawa zinazidi kuota majani kwenye shamba langu. Kwa hiyo mpunga ulikuwa unazidi kumezwa na majani. Lakini baada ya kupata unafuu nikaenda shambani kwangu. Baada ya kwenda shambani kwangu nikaendelea na kazi yangu ya kung'olea mpunga kama kawaida. Sasa siku nafanya kazi tena ya kung'olea mpunga wangu kama kawaida, kilichonitokea kingine ni balaa, afadhali hela mara ya kwanza la nyoka.
Kwa kweli mimi sijui nilikuwa na matatizo gani, sielewi, sijui binadamu ananifanyia mambo kama hayo, au hataki mimi niwe na maendeleo, au sielewi ni tatizo ni nini mpaka vitendo hivyo vilikuwa vinanikuta katika maisha yangu. Kwa kweli nimekumbana na maisha magumu sana. Lakini sasa siku hiyo baada ya kurudi mara ya pili kwenye shamba langu, wakati nang'olea, sasa ule ukopo muda wa kumaliza kazi, narudi nyumbani kupumzika ili niangalie kesho niamke kwa ajili ya kurudi tena kazini. Cha ajabu kingine kimenitokea, nikakuta mbele kuna kutu kama bwawa fulani, kama kakisima fulani hivi, kama tope tope fulani, kuna maji maji, lakini mimi nilikuwa nachukulia tu ni kieneo tu cha kawaida tu, sijachukulia kama lile ni shimo kubwa au ni nini. Sasa wakati napita, nilivyokanyaga kuteleza, kilichonitokea pale, kumbe lile tope, unakuwa mtu unashindwa kujitetea, nikaa nazidi kuzama. Kila ninavyojitahidi kujitetea ili kujiokoa, nazidi kuzama. Sasa nashukuru Mungu, mwisho wa siku najikuta ile baadaye ningepata akili ya kupiga kelele labda watu wanisikie, lakini mimi nikaa najiamini kwamba ninaweza kujiokoa. Sasa nilikuwa napazarau, kumbe nazidi kuzama, nazidi kuzama, mwisho wa siku ikafikia kwenye shingo. Sasa wakati naanza napata akili ya kupiga kelele, tayari nikaa nishazama mpaka kichwa. Sasa kichwa kikaa kinapotea kwenye tope mwisho wa siku, lakini nikapata akili ya kunyoosha mikono juu. Wakati nanyoosha mikono juu, nishukuru Mungu, nyuma yangu kulikuwa na kibarua wangu ambaye alikuwa anakuja, mama mmoja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie. Yule mama aliniona wakati mimi na akaona mkono akashangaa, yule si nani yule, mbona mkono? Ikabidi yule mama alichokifanya yeye ni kupiga kelele yeye, ndo baadhi ya watu majirani kusikia zile kelele, jamani kuna mtu huko anakufa sijui nini. Ndo nashukuru Mungu, watu wakaja pale wakanichomoa kwenye lile tope. Nilivyotoka pale nilikuwa nishazama uliwake mkono. Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimekumbana na matatizo makubwa sana mpaka sasa nashindwa kujielewa ni nini vitendo kama hivi mimi vinakuwa vinanikuta. Basi bana, baada ya wale watu kuniokoa pale, baadaye ndo nikaja wakanifikisha nyumbani, kunifikisha nyumbani pale nikaa nimeogeshwa maji, lakini kipindi hicho kidogo akili yangu ilikuwa haiko sawa, nilikuwa kama nishapoteza network, memory card zikawa zisomi kabisa kwenye kichwa changu kutokana na yale matatizo ambayo niliyoyakuta kule. Kwa hiyo nikajikuta nimeko kama nusu chizi kwa sababu niliona tukio la ajabu. Sasa ndo baadaye fahamu kati zinakuja kuja, ndo nikawa nasikia sasa story, watu wananihadisia kwamba kumbe kile kilikuwa ni kisima. Watu zamani walikuwa visima walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuchota maji, kutumia majumbani. Ila sasa pale kwa sababu mimi nilikuwa nimekaribishwa kule, nilikuwa sijui mazingira ya kule. Unaona? Kwa hiyo sasa lile eneo mimi nilikuwa nimekodi, kwa hiyo nilikuwa sijui mazingira ya kule jinsi gani alivyo. Kumbe kulikuwa na visima visima. Lakini nashukuru Mungu, naona bana. Basi kwa hiyo sasa kikubwa mno ambacho kumbe vile visima vilikuwa vimechimbwa kule, mara nyingi mvua zinavyokuwa zinanyesha, vinakuwa vinajifukia fukia tope. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unaweza kao kadharau ukajua kama sio kisima, kumbe ni visima. Kwa hiyo kilichokuwa kimenikuta ndo hicho. Nashukuru Mungu nikaa nimeokolewa. Kwa hiyo sasa siku zinavyozidi kwenda hali ya maisha kweli yanazidi kuwa magumu, kwa sababu kwenye vilimo napata misukosuko. Kila kitu napata misukosuko. Sasa nikapata akili nyingine ya kufikiria nifanye nini? Ndugu mwandishi, kwanza lingine nikwambie kitu kimoja kweli, sija nikasahau kitu kuambia walaji wa ubwabwa, walaji wa mpunga. Yaani kiukweli katika kilimo ambacho sisi tunapata tabu, kilimo cha mpunga kina tabu. Misukosuko tunaokutana nayo, watu wasione tu wanakula ubwabwa, unaona wanaishi vizuri, wanapenda ubwabwa, lakini hawajui tu kwamba kilimo cha mpunga tunakutana na misukosuko mikubwa. Kwa mfano ukija mjini, yani utakuta ndio vyakula vyao vikubwa. Yaani mimi nilikuwa natamani mchele hata kama ungekuwa unauzwa kilo 10,000 ni halali, kwa sababu tunakumbana na matatizo makubwa sisi wakulima kule. Ila watu wanajua tu kula, lakini hawajui misukosuko tunakutana nayo. Kwa kweli ndugu mwandishi, kwa kweli yani naumia kiukweli, nimekutana na matatizo makubwa sana. Lakini sasa kilichokuja kuniumiza kubwa zaidi, ule mpunga wangu baada ya kukua kuwa, wakati unakuwa unakimbilia kwenye kuiva iva, sasa unatakiwa kuwa unakaribiwa kuvunwa. Nakumbuka kuna siku moja ulianza kunyesha upepo, ulianza kupiga upepo mkubwa, tukawa tunajua tu upepo wa kawaida, lakini mwisho wa siku mvua ikaja ilinyesha kubwa sana usiku. Kipindi hiko tuko majumbani, watu tumepumzika. Lakini ile mvua ilivyonyesha kubwa, kwa hiyo ilijaza maji, kwa hiyo maji yakawa kule, kumbe kwenye mashamba yetu ni mabondeni, njia ya maji. Sisi kumbe mimi nilikuwa sifahamu kama kule ni njia ya maji. Kwa hiyo mvua kwa sababu ilivyonyesha kubwa, asubuhi na kwenda shamba, nilichokikuta ndugu mtangazaji, niliumia, nililia, nililia, nililia mpaka kiasi kwamba nikasema mimi kilimo basi.
Sababu nilipofika kule nikakuta shamba langu lote mpunga wote umelazwa chini, tope limepita juu. Kwa hiyo nikajikuta shamba jeupe. Kwa hiyo nikakuta kazi nilofanya ni kazi bure. Nimegongwa na nyoka, mimi huyo huyo nimezama kwenye dimbwi ambalo nsilijua. Yani mtu ana misuko misuko mingi, mwisho wa siku nikajikuta nazidi kuangamia. Kwa hiyo nilichokiona sasa cha kukifanya ikawa sina jinsi, nianze kuangalia maisha mengine mapya. Sasa nikasema siku moja baada ya kukaa kutafuta tafuta 200 300 nilivyokipata, nikasema ngoja nirudi nyumbani kwanza kidogo nikasalimie kule Kilosa ambao nilikuwa naishi mara ya kwanza. Wakati nakwenda Kilosa kule, sasa katika tembea tembea, kumbe kuna rafiki yangu mimi ambayo nilikuwa nimesoma naye anaitwa Salumu, ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, ambaye nilikuwa ni rafiki toka shuleni. Sasa yule kwa sababu mwenzangu baada ya kumaliza shule, mwenzangu alipata bahati kwa sababu babake mkubwa alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuja kumchukua kama kwenda kumtafutia tafutia kazi kule, lakini kwa sababu mimi sina ndugu Dar es Salaam, sina rafiki, kwa hiyo mimi ikabidi niendelee kuishi kule. Lakini sasa ndugu yangu kwa sababu yeye alipokuja, aliposikia kwamba mimi nimeshateseka na mambo mengi, akaamua kufanyaje, kunipa msaada. Akaniambia, ndugu yangu, sasa hivi wewe unashughulika na nini hapa? Nikamwambia bwana, mimi nashughulika na vilimo, lakini kilimo chenyewe ninachokilima huwa napata misukosuko ya hapa na pale. Ndo rafiki yangu ikabidi anipige company, akaniambia bwana, kwa sababu mimi nimeenda kule kidogo, njia njia nazijua za maisha Dar es Salaam, kama vipi tujiandae twende. Mimi nikamuuliza vizuri, wewe unaishi na ndugu jamaa na marafiki? Akasema ah, bibi bwana, nina maisha tunajitegemea, na kichumba changu mwenyewe nimeshaanza maisha yangu. Kwa hiyo tutajua tutaenda kuishije. Basi mimi nikaona hili ni faida, basi mimi ikabidi nianze kuaga baadhi ya ndugu pale na marafiki, jamani, mimi naenda kuhangaika maisha. Kweli bwana, Mungu Asumani, tukafunga safari mimi na rafiki yangu bwana Salumu mpaka mjini Dar es Salaam. Tukafikia sehemu moja, nakumbuka make mimi kipindiko ni mgeni, tumeteremka Manzese pale kulikuwepo na msufi nakumbuka. Kabla kujaga sijui wanaita sijui daraja ni Manzese, lakini pale kulikuwa daraja hakuna, kulikuwa na msufi walikuwa wanaita Manzese msufini. Kwa hiyo kufika pale tukateremka vizuri, nikafika mpaka kwake tukawa tunaishi pale. Kwa hiyo sasa maisha yangu nilikuwa namtegemea yeye sasa kuanzia kula mpaka kuvaa, kwa sababu nilikuwa bado sijajua nini cha kufanya. Kumbe rafiki yangu yeye kazi yake alikuwa ni kutembeza tembeza mitumba, ndo kazi yake kubwa alikuwa anaifanya yeye. Lakini kwa sababu mimi ni mgeni, siku za kwanza akawa ananifundisha jinsi gani kupita pita vichochoro nini. Kwa hiyo mimi nabeba nguo, lakini yeye ndo mtembeaji, mimi nafuata nyuma tu kama kunielekeza elekeza mitaa. Kweli baada ya miezi kadhaa hivi akashaniona kwamba labda mimi sasa naweza kaniachia peke yangu nikaanza kufanya ile kazi. Kweli basi kilichokuja kutokea nikaamua sasa na mimi nianze sasa kujitafutia peke yangu sasa. Kwa hiyo tukaenda tukichukua nguo pale Karume, tunagawana, bwana wewe utapitia mtaa huko. Kwa mfano kama mimi leo naenda Sinza, basi mimi naomba leo mimi naenda Temeke, kama wewe unaenda wapi mimi naenda huko. Kwa hiyo tukawa tunagawana yale maeneo. Sasa siku wakati nakumbuka tukio lingine ambalo limekuja kunikuta, yani mimi nimezaliwa na matatizo. Kwenye kilimo nimepata na matatizo, nikaona sasa hapa nishapata shavu ili dodo hapa lazima sasa ninawili kutokana na kazi hii. 200 200 napata, kazi yenyewe ni kutembea tu. Nikaona haya maisha. Sasa siku nyingine ambayo kilichokuja kunikuta kweli. Okay, samahani kwanza ndugu mtangazaji. Kabla ya kukutwa na hili tukio ambalo nilikuwa nataka nikwambie, kwanza najilaumu kwa nini nilichelewa kuingia mjini, kwa sababu unajua kazi za mjini bwana kidogo maslahi yanaonekanika. Kazi yenyewe ilikuwa ni kutembea tu. Unakuta unaenda pale unaweza kununua nguo bei rahisi, labda 500, 1000, lakini mwisho wa siku unaweza kukuta hata ukauza hata shilingi 3000, 4000 mpaka 5000, nguo mnoga 1000. Kwa hiyo kikweli nilikuwa najisikia raha kikweli, nilikuwa naanza kunawili, nilikuwa na melemeta, yani nilikuwa naonekana kama sijatoka kijijini. Kwa kweli naamini mjini kama unakuwa unafanikiwa maisha, kama ulikuwa na miaka 50 unaweza kuonekana na miaka 20 kutokana na maisha ya kimjini jinsi yanavyombadilisha mtu. Kwa hiyo nilijikuta nikasahau yale mateso ambayo nilikuwa nayapata nyumbani, vilimo na nini, mateso mateso. Kwa hiyo nikajikuta maisha yangu yakawa yanaenda vizuri. Lakini naamini kwamba kila kazi ina misukosuko yake. Baada ya kujikuta mimi maisha yanaendelea kuwa mazuri, lakini siku nyingine sasa katika misele misele, katika kuzunguka zunguka huku na huku, natafuta 200 300. Bwana, sifahamu ule mtaa ni mtaa gani na nilipita chocho gani. Bwana, siku nikapita kwenye chocho moja, nikapita kwenye mtaa wa wenyewe, wazee wa kazi. Lakini mimi siku zote napitanaga na napishana na watu aina mbalimbali. Lakini siku hiyo nilikuwa napita sehemu kwenye chochoro moja, nasikia kuna vijana kama wawili watatu hivi. Mimi nikajua ni wateja ambao wanataka kununua nguo. Wameniita tu jina la kiheshima tu. Bro vipi? Nikamwambia safi bwana, samahani kidogo, tuletee nguo tuone. Basi mimi cha kufanya bwana, akasema ngoja, nikajua bani wateja. Kumbe bwana, wakati walivyoniita wale, kumbe nyuma Kuna wengine ambao wanakaga uwaga wanajificha hao uwaga wajitokezi. Mbavu, yani hao jamani mbavu vibaya mno. Sasa mimi nikachukulia mimi nikaona labda ni kitu tu cha kawaida tu hao wameniita. Basi mimi nikaenda kufanya biashara bwana wale jamaa. Hata biashara yenyewe hata bei wameniuliza basi. Kabla hata sijaulizwa bei, nguo unauza bei gani? Naona njemba moja imetoka nyuma huko, yani nikiangalia mkono wake paja langu. Kwa hiyo cha kufanya mimi nikabidi niwe mpole, nikajifanya kama vile yani mtu anaweza kumamkia mtu hata mara 10. Nashangaa naona mtu nashikwa roba. Naambiwa Saula kila kilichokuwepo hapo kuanzia nguo mpaka hela ulizouza leo. Kwa kweli nilikuwa nimeuza takribani karibuni kama nguo 10, hela yote nilikuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo hela zote wakachukua na zile nguo baadhi wakachukua. Bora basi na zile nguo wake wangeniacha hivyo hivyo. Nikapigwa ngumi kwanza za chembe vizuri kabisa. Yaani mpaka nikaanza kujisikia maumivu. Alafu kubwa zaidi kingine, bora hata zile chembe nilivyopigwa mpaka kupotezwa, nilikuwa nimevaa jinzi moja nzuri, ila nishukuru Mungu tu kwamba nilikuwa nimevaa pensi ndani. Nashukuru nilikuwa nishasalenda, nishakubali matokeo. Lakini sasa ile njemba ambayo ilikuwa imenikalia nyuma inazidi kuminya. Wakati na minywa ndugu yangu, kilichokuwa kinanitokea pale, jicho limenitoka mwisho wa siku mbele ninachokiona. Sioni nyumba, sioni mtu, naona kama Israeli mbele yangu. Yaani naona mpaka watu waliokufa sasa naona kama wananikaribisha. Kweli ndugu yangu, kama kufa ndo vile hii hatari. Yaani nilikuwa naona kabisa sasa hapa hii leo marehemu. Kweli mwisho wa siku roba inazidi kuminywa. Kweli nilikuwa napumua, nilikuwa napumulia chini ndugu yangu, aibu. Lakini wapi yule mtu anazidi? Yaani nataka kusema labda waniachie kidogo, lakini mwisho wa siku mimi naona kabisa leo hii mimi hiki kifo kabisa. Kweli nikaanza kupoteza network, mara naona nyota nyota, mara naona kama mbingu ndo hii, sijui naona ili sijui ndo kaburi mbele yangu, mara nikiangalia naona kama mafuvu yananipitia mbele yangu. Unajua kuna mafuvu, naona kama fuvu linanipitia mbele yangu. Naona sasa hii mimi ndo nishaaga kabisa dunia. Kweli mwisho wa siku wale jamaa ndo mwisho wa siku nikapoteza fahamu, nikaa nimeanguka chini. Huko na huko sielewi, kumbe watu walikuja wapita njia pale mmoja baada mwingine. Kipindi kile fahamu sina, lakini kuna watu walikuwa wanapita wananikwepa. Lakini nikapata msaada baadhi ya watu wengine wakaja wanasema sijui kwamba mtu ukinani wana dawa zao fulani ambazo mtu wakichukua ndimu ile sijui wakisugua sugua kwenye nini sijui kwenye nyayo kwamba unakuwa unapata ufahamu. Kweli nashukuru Mungu nikaja kupata ufahamu, lakini wakati napata fahamu nakuja kujiangalia mavazi ambayo nilovaa tofauti na mavazi nilotoka nayo nyumbani. Hiko ndio kitu cha kwanza nikasema, duh, hii kweli hatari. Kweli nikajikuta nimebaki na pensi yangu na singlet kwa sababu amechukua. Naona bwana, basi baada ya kunani, baada ya kujikuta sasa nilivyokuwa nimejikuta nikajikuta nimevaa pensi tu na singlet yangu, ndo hapo nikaanza kasema kama kukaribishwa kwa Dar es Salaam kwenyewe ndo huku. Kweli nimekaribishwa kihalali kabisa, manake kila sehemu kuna ugumu wake wa maisha. Kweli mpaka afikia kipindi nikabidi nikumbuke hata kule nilikokuwa nalima kidogo kuna afadhali, lakini kila ninavyojaribu kufikiria, nikifikiria kwenye kilimo kule nyoka, nikifikiria kilimo chenye hasara, nikifikiria huku kuna kukabana. Kwa hiyo ndugu yangu nilikuwa nimekumbana na matatizo makubwa sana. Sasa mwisho wa siku baada ya kurudi nyumbani ndo kumhadisia yule rafiki yangu kwamba misukosuko leo nikuta huko ni hiki 1 2 3, nikabidi jamaa niambie mimi vizuri. Akaniambiaje? Bwana, ndo maisha ya mjini ndivyo yalivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo kukumbana navyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wewe usiogope, hayo ndo maisha. Afadhali wewe umepona, wengine wanauawa kabisa. Bora wewe umekabwa umejikuta umepona, wamekuchukulia hela, wamekuchukulia kitu, lakini wengine huwa wanauawa kabisa. Bora wewe uliopona. Kwa hiyo rafiki yangu alivyoniambia vile bwana yule Salumu, nikaona da. Basi bwana ndugu yangu yule, basi nikawa nimemhadisia habari hiyo, ndo hivyo ananiambia bwana, mbona hivi vitu vya kawaida tu kukabwa. Mpaka akaniambia mimi mwenyewe nishawahi kukabwa, lakini ukikabwa mara ya kwanza, ukikabwa mara ya pili, mpaka mara ya tatu kidogo utakuwa ushafanyaje? Utakuwa tayari washakuzoea. Nikamwambia ka sasa wewe umenizoea tena ndugu yangu tena, si ndo mara tatu si ndo wananiua kabisa. Wakaniambia hakuna, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia bwana ndugu yangu, kama kuna kazi nyingine nitafutie, kwa sababu kazi hii mzako nishaanza kuwa na pressure, naweza nikakutana na wa jamaa tena kwa mara ya pili wanaweza wakaniua kabisa, kwa sababu kwa tukio nililopata mara ya kwanza nishaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo bwana, kama kuna kazi nyingine ndugu yangu ya kufanya nitafutie. Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia bwana, kazi nyingine ya kufanya hakuna, kwa sababu mimi ndo kazi yangu na mimi mwenyewe nishawahi kukabwa. Wewe komaa na maisha, endelea kufanya kazi hii. Basi bwana, mwisho wa siku mimi ikabidi nimwambie yule rafiki yangu, bwana, kama imeshindikanika kunitafutia kazi nyingine, ni bora unipe nauli nirudi nyumbani. Lakini yule ndugu yangu kanikomalia, akaniambia bwana, Mimi hela nauli bwana hapa mimi sina, wewe endelea kukomana maisha. Nikamwambia ndugu yangu kama vipi mimi nitaondoka hata kwa mguu mpaka kwetu Morogoro. Nikamwangushia kilio kama kuna msiba ndani pale. Lakini nikamwambia bwana ndugu yangu bwana nipe hata nauli nikaendelee na kazi yangu ya kilimo. Ndugu yangu mwisho wa siku akaniambia bwana mimi hela kukupa sina, acha uoga wa maisha, wewe ni mwanaume pambana. Lakini mwisho wa siku nikaona isiwe tabu. Mimi mwenyewe kaona nijiongeze kiakili kidogo, nikaona ile kazi ya kuuza nguo kusambaza ikabidi mimi niachane nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea kitu kingine bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikampata rafiki yangu mmoja, naye alikuwa kazi yake ni ujenzi, anaitwa Rama, hapo hapo jirani. Sasa ule Rama kazi yake ni ilikuwa ujenzi. Sasa siku hiyo ikabidi nimsogelee tu kumwambia bwana, ndugu yangu, nilikuwa naomba hata kama una kibarua chochote chochote huko hata cha kufanya fanya nani kubeba beba tofali unisaidie ndugu yangu, kwa sababu bwana mimi ndugu yangu nimekuja huku hali mbaya. Akaniambia basi hamna tatizo, kama unataka vibarua, mimi mwenyewe ni fundi fundi wa ujenzi, basi nikipata kikazi chochote cha ujenzi nitakustua. Kweli basi nikaa namsubiria yule rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Rama. Kweli siku zilivyozidi kwenda, nashukuru Mungu, bwana yule rafiki yangu akaniambia bwana mimi nimepata kazi ya ujenzi vijumba vijumba huko sehemu moja inaitwa Nyakasangwe, maeneo ya Wazo huko. Basi kweli siku hiyo ikabidi nifunge safari twende huko katika kazi ya nini? Kazi ya kumsaidia saidia kazi ya ujenzi. Sasa cha ajabu nilipofika kule nikakuta kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza. Nikakuta kuna nyumba nyumba tu zimejengwa jengwa, lakini hizo nyumba hawaishi watu. Zipo zipo tu. Sasa ikabidi mimi nimuulize yule rafiki yangu, nikagule ambalo nipeleka kule, nikamuuliza mbona huku mbona naona kuna nyumba nyumba ziishi watu vipi? Akaniambia bwana huku unajua tena matajiri huwa wanawekeza maeneo, yani si unajua tena wanawekeza yani kwamba baadaye yani maeneo yao, kwa sababu utakuta watu wanajenga lakini wana majumba yao mjini huko. Kwa hiyo watu utakuta kama watu wanawekeza tu majengo fulani. Kwa hizo nyumba utakuta hawakai watu wenyewe tu wanakuwa wanajenga jenga hivi. Nikamwambia Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo mtu kama unahitaji kwa mfano ukiomba msaada labda kuja kukaa kaa huko labda kuomba omba vibarua upate nafasi. Akaniambia kwa sababu mimi mwenyeji basi tujaribu kutafuta ambao wenyeji wa huku kama inawezekanika. Kama unaweza ukapata nafasi huko kuja kukaa kuangalia angalia maisha fresh. Nikamwambia basi poa. Kwa hiyo nashangaa siku hiyo tukarudi vizuri baada ya kumaliza vibarua. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, naona jamaa akanitafuta yule anaitwa Rama sasa. Akaniambia bwana, kama unahitaji kwenda kukaa kule kuna sehemu nimekutafutia, kuna mtu nimeongea naye, kama una uwezo wa kwenda kukaa kule Nyakasangwe basi uende ukakae kule. Nikamwambia basi itakupa vizuri. Kweli ndo mara yangu ya kwanza nikakutana na tajiri mmoja ambaye amejenga kule. Ndo akaniambia bwana, kama unahitaji kukaa hapa, ila lengo langu mimi uwe unanisafishia safishia, unanifekea fekea miti miti, majani majani katika ile eneo, nifanyaje? Yasiyote. Kwa hiyo muda wote na siku yote nitapokuja kuhamia mimi mwenyewe nitakujulisha. Na ukikaa vizuri, ukiwa unafanya fanya mambo vizuri vizuri kidogo, ukiwa unasafisha safisha, hata 200 200 nitakuwa nakupa. Nikaona da, hii bahati nyingine tena imenitokea. Nimepata nyumba nikiwa nafanya usafi usafi, kulima lima visiki visiki kidogo, 200 200 napata. Nikaona maisha si ndio yamebadilika bwana. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ikabidi mimi nihamie wapi? Nyakasangwe kule maeneo ya Wazo, ndo nikawa nakaa hapo sasa. Kuna nyumba moja tajiri mmoja. Wakati sasa ndo nimeshahamia moja kwa moja kule Wazo, ambao ndo nishaanza maisha. Kilichokuja kunikuta tukio la kule, hapo nashindwaga hata kuongea kwa kweli. Yaani hapo nashindwaga hata kuongea. Yaani kweli ndo limenikuta tatizo kubwa kuliko hata yale ulinikuta mara ya kwanza. Kweli nilimkuta na misukosuko, kweli nilimkuta na mabalaa. Kweli wakati naishi kule Wazo ni makubwa, ni makubwa kwa kweli. Mimi nimeumia. Leo inaniuma. Wakati naishi hapa kwa kweli nashukuru Mungu nilimpata jirani, rafiki naye ambaye anaishi hapa. Huyo ni Mkuria, mtu wa watu wa wapi huko, watu wa Tarime Tarime sijui Musoma huko. Lakini sasa alikuwa na mwanamke wake mmoja ambaye ni mtu wa huku, na mke wake ni mtu wa ni Mnyasa, watu wa nani wa Malawi Malawi sijui huko. No. Kwa hiyo wale ndio walikuwa kama majirani zangu, afu nawachukulia kama ndugu zangu. Tulikuwa tukijaribu kupeana ushauri wa pale na hapa, lakini siku zinavyozidi kwenda na tumeshakuwa kama majirani wema. Lakini mtangazaji we, acha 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 acha. Hapo nashindwaga kuhadisia hapo. Hapo ndo huwaga nashindwaga siku zote kuongea. Nilikuwa naishi na watu, nilikuwa najua hawa ni ndugu ambao tunaweza tukasaidiana kwa hali na mali, lakini kilichokuja kunitokea mtangazaji, basi acha acha acha. Inatosha, inatosha, inatosha.
Pole sana baba. Ikaze tu la.
Hapana, hapana, hapo nashindwa kuongea kwa kweli, nashindwa, nashindwa, nashindwa.
Kimenikuta makubwa kwa kweli. Yaani acha tu haki ya Mungu. Haya maisha, ndugu mtangazaji, maisha. Yaani usombe ya kukuta leo nikuta. Kwa hapa kwa awamu ya pili. Labda nijikaze tu kiume kujaribu kuongelea nini ambacho kimenitokea. Kiukweli wale majirani zangu nilikuwa nikiishi nao vizuri kwa muda mrefu. Kilichokuja kutokea, yule mke wa yule mkule, yule mama wa nani yule wa huko wa mtu wa Mnyasa yule alikujaga mdogo wake nakumbuka. Kipindi hiko mimi nishakuwa majirani zangu wa muda mrefu tu, tulikuwa tunaelewana vizuri, lakini alikujaga mdogo wake kutoka huko kwao. Lakini wakati mdogo wake amekuja pale, kulikuwepo na mimi ndio nilikuwa nishakuwa kama majirani zangu, marafiki, tunashauriana hapa na pale. Lakini si unajua tena watu mkishakutana tena, mimi kipindi hiko naishi Msela. Wakati naishi Msela bwana, sasa ninapokuwa nakwenda kutembea tembea pale kwa majirani zangu, si unajua tena kuna vile vitu vinaitwa nikajaribu kufanya uchunguzi kumwangalia yule mdogo wake anaishi na mume au inakuwaje. Kwa hiyo sasa ilikuwa inafikia kipindi tulikuwa tunaweka urafiki wa wiziwizi ule, si unajua mara kidogo kweli basi nilivyokuwa najaribu kwenda pale kwa majirani zangu kutembea tembea, kwa kweli yule mtoto kila nilivyokuwa nikimuona, yaani nilikuwa siamini, nilikuwa nasema huyu malaika kashushwa au ndo huyu. Yaani huwezi kuamini kama ametoka kijijini. Ni mtoto mmoja mzuri. Yaani Mungu kampendelea yake ya Mungu. Yaani unaweza kusema kama yule mtoto haendi nani yake ya Mungu. Yaani unaweza kusema haendi kabisa, akishakula akishiba unaweza kusema kama haendi kupunguza chakula kule yake Mungu. Mtoto alivyokuwa kapendeza, mtoto anavutia. Kiukweli mtoto mzuri. Yaani unaweza kusema hata kama akienda kule anafanikiwa kwenda kutoa chakula kule, unaweza kusema yule hatoi chakula. Kule labda anadondosha keki, alafu keki yenyewe keki ya maziwa, sio masiala. Watu wamejaliwa. Kiukweli mtoto kajaliwa. Kwa hiyo mimi baada ya kumuona vile nikaanza kuvutiwa. Kweli ikafika kipindi mimi usiku nilikuwa sijuagi mawazo alianza kunija pale. Usiku nikilala naona kama nimelala naye mpaka ndoto zinanijia. Yaani usiku sipati usingizi, nawaza, naweza nikahesabu paa ya nyumba we. Yaani mimi hata panya mpaka wanashindwa hata kulala, panya nao wanahangaika wanakatiza katiza misele, lakini wananikuta mimi niko macho. Lakini kumbe akili yangu yote mimi iko kwa yule mtoto. Nikasema yule mimi niingie njia gani yule? Nikijiangalia mwenyewe ndo hii, lakini nikasema kwa sababu wote tumekutana watafutaji, nitajipendekeza tu. Kweli bwana, mwisho wa siku mimi nikajaribu kidogo na mimi kujitoa wale uaibu, nikajikaza kiume, nikajaribu kuweka sura ya ukauzu. Kweli siku nikajaribu kumuita bwana. Kwa hiyo kumuita nikajaribu kumhoji baadhi maswali mawili matatu, bwana wewe umetokea huko kijijini, umekuja huko kwa dadako, umekuja kufanya kazi au umekuja tu kutembea? Mwisho wa siku naye mtoto akajipendekeza kidogo, akamwaga voko zake, akaniambia bwana, huko mimi nimekuja kwa ajili ya kuangalia angalia maisha, kwa sababu ndio hivyo haya yote maisha. Nikamwambia kwa hiyo hapo wewe unaishi kwa ndugu zako tu, hauna mpango mwingine wa kufikiria? Mimi sina mpango mwingine wa kufikiria. Sasa mimi nikaona mimi kidogo na mimi nidondoshe mistari yangu. Nikamwambia basi kama vipi? Mimi mwenyewe nimetoka kwetu kijijini nimekuja kutafuta maisha, lakini mimi niko mimi kama mimi, na wewe kama uko peke yako basi nilikuwa naomba tufanye ushirikiano wa kimaisha, tujaribu kuangalia mbele na nyuma nini tunafanya katika maisha yetu. Kweli baada kumwambia vile yule mtoto akaona da kama zari. Mwisho wa siku yule ikabidi aende kumwambia dada yake. Bwana dada, jirani yenu bwana nimekutana naye kaniambia 1 2 3 4, lakini kwa naomba ushauri dadangu, unanishauri vipi? Kweli mwisho wa siku bwana dada mtu akaona kama wenyewe umelizika naye. Mwisho wa siku yule bwana akasema mimi ndio nimelizika naye. Basi nashangaa mimi nikaja nikashangaa naitwa na dada mtu. Baada ya kuitwa na dada mtu tukakaa kwa kikao pale. Baada ya kuwekwa kikao pale nikaulizwa vizuri kabisa. Nikamwambia bwana wewe umempenda huyu mdogo wangu? Nikamwambia mimi nimempenda kwa sababu mimi nipo katika kimaisha kipango peke yangu. Kwa hiyo kama nitampata mwenzangu wa kushirikiana naye kimaisha basi itakuwa vizuri, tuangalie tunafanyaje. Basi bwana, ndugu mtangazaji, mwisho wa siku wale wakaamua wanieleze ukweli tu ndugu zake kwamba bwana, sisi hatupendi katika maisha yetu, katika mila zetu hatupendi sisi kufanyaje kuchezeana. Yaani kama kweli una nia, kama umempenda ndugu yetu, basi hilo hakuna tatizo cha kufanya, wewe utakuwa naye, tutakupa, lakini kumchezea, kuchezeana chezeana sisi maisha sisi kwetu katika mila yetu sisi hakuna. Mimi nikamwambiaje? Mimi kwa sababu nimempenda na nimeshakubaliana naye, hilo swala kwangu mimi halitokuwepo. Kwa kweli ndugu mtangazaji, jinsi ninavyozidi kukaa nao na nazidi kuongea naye, kwa kweli mambo yanazidi kubadilika, lakini kumbe wale kuna kitu ambacho mimi walikuwa wanakijua, lakini hapo ndo ninapoumiaga kuongea.
Kumbe wale kuna kitu wamekipanga, lakini mimi sijui mpaka hapo. Kuna kitu wanakifahamu, lakini mimi nikasijui nini kinachoendelea, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, mimi nikaa najitahidi kumhudumia, maisha yanaenda vizuri, si maisha miezi inavyozidi kwenda naona ule mtoto anazidi kubadilika, anazidi kunawiri. Kwa hiyo mimi
Ngoja kidogo, walikupatia labda yule msichana ukaanza kukaa naye au alikuwa na nawili akiwa nyumbani kwao? Nani jibu swali. Nimeshakuuliza kwamba hapo wakati sasa unasema kwamba miezi inaenda alishaanza kunawili. Je, ulikuwa unaishi naye au alikuwa kwa dada yake?
Kipindi hiko nilikuwa nishaanza kuishi naye kwa sababu nilikuwa nishakubaliana na ndugu zake kwamba nimempenda na tushakubaliana. Kipindi hiko nilikuwa nishaanza kuishi naye, yani ndo nilikuwa nakaa naye. Lakini kipindi hiko nilikuwa naumiza kichwa wakati nakaa naye, nilikuwa najiuliza kichwa kwamba ile nyumba ninayokaa ni nyumba ambayo ya tajiri mmoja. Kwa hiyo muda wowote hata akiamua bwana yeye anakuja mwenyewe, na kuwa naumiza kichwa nifikirie maisha niyabadilishe. Kweli mwisho wa siku yule dada mtu alikuwa ameshanipa masharti, akawa ameniambia kabisa basi kwa sababu kipindi kile nakaa naye alikuwa ashanipangia kiwango cha hela ambayo nikitafute baadaye cha kuja kufanyaje kulipa mahari. Kwa hiyo alinitajia hela kubwa kiukweli, alinitajia kama nakumbuka kama kwenye milioni 2 hivi nakumbuka alinitajia. Akaniambia bwana wewe tutafutie hiyo hela kwa sababu sisi katika mila yetu kuchezeana hakuna, tunachotaka wewe tutafutie hiyo hela uwe naye kabisa moja kwa moja uje kulingana hilo hamna tatizo. Kwa hiyo nikaa naumiza kichwa mara mbili kutafuta hiyo hela ya huyo mwanadada na kufikiria kwamba baadaye niwe na maisha gani tena kutoka pale, kwa sababu najua nyumba ninayokaa muda wowote na saa yoyote naweza nikaja kuambia bwana kukaa hapa mwisho wako baba ameishi hapa, labda ukatafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaa najaribu kujiumiza kichwa nifanye nini. Kweli baada ya hapo bwana nashukuru Mungu kwa sababu yule mwanamke alivyokuwa amekuja, alikuja kidogo dhoofu hali. Alikuwa ndio ni mzuri, alikuwa kapendeza, lakini kidogo unajua tena uzuri unakutana na mavazi nayo kidogo. Unaweza ukawa mzuri lakini kama mavazi yanakuwa tofauti tofauti, unaogopa mtu ile labda kichwa chako kizuri unashindwa. Lakini kweli mimi nilikuwa napambana, nahangaika, nafanya kazi ambazo zingine zinanizidi umri, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi ambayo mimi sina uzoefu nayo, lakini nilikuwa nafanya kwa sababu ya kumpendezesha yule mwanamke na alikuwa hajui saluni. Saluni alikuwa hazijui saluni, lakini mimi nilikuwa najitahidi nampeleka saluni na hangaika, nazidi kunawiri. Kwa kweli alikuwa anazidi kupendeza. Sasa siku zinavyozidi kwenda anazidi kunawiri, anazidi kuwa mzuri. Sasa pale mimi ndo nasema kweli mimi najua kutunza. Kweli mimi najua kutunza. Sasa kumbe siku zinavyozidi kwenda huko na huko, mimi nilikuwa sifahamu kitu gani kinachomfanya anazidi kunawiri namna hii ni nini? Lakini mimi nikajua labda ni matunzo. Naona bwana, lakini kumbe mwisho wa siku haja kuja basi siku zinazidi kwenda anazidi kupendeza, anakuwa ananawiri. Lakini mimi nilikuwa nikishangaa nikimwangalia tumbo linatanuka, yani kanajua kabisa mimi haya ni vilisho ambavyo ninavyompa vile, kwa sababu mboga za majani, samaki vitoga, hawa kuku zetu wa kizungu, kuku wa kienyeji. Yani mimi nilikuwa sichagui, yani kile anachokihitaji yeye kula nilikuwa najitutumua mradi yale kile anachokihitaji yeye. Kwa hiyo jinsi anavyonawiri mimi najua kabisa kwamba kinachompendezesha vile ni vyakula vile ambavyo anakula vya mjini, tofauti na vyakula alivyotoka navyo kule. Kweli akawa anapendeza. Mimi nikimwangalia ile tumbo nasema kabisa kweli huyu kweli mimi najua kutunza. Sasa lakini mwisho wa siku unajua sisi binadamu mtu hakunyimi neno. Atakunyima kula lakini hakunyimi neno. Siku hiyo nilikuwa nimekaa zangu nimepumzika na muhifadhi kwa jina, kuna mama mmoja nitamuhifadhi kwa jina. Huyo mama aliniita chemba. Akaniambia eti yule mwanamke unaokaa naye mpaka sasa hivi ushafikisha naye una muda naye gani? Nikamwambia yule toka nimekaa naye sifahamu nina muda naye gani, lakini kwenye miezi miwili au mwezi na hivi inawezekana imefanyaje nipo naye. Lakini yule mama akaniambia, lakini kwa sisi ni watu wakubwa huwa tunafahamu nini kinachoendelea. Wewe ushae kumuuliza hana tatizo lolote au wewe huwezi kujua kama mtu ana tatizo lolote? Mimi ikabidi nistuke pale kuambiwa kama kuna tatizo. Ikabidi nistuke tena tatizo limetokana na nini? Nikabidi niulize mama, kwa nini umeniambia hivyo, kuna tatizo gani? Akaniambia usistuke, ila mimi nimesema hivyo nina maana kwa sababu sisi ni watu wakubwa, huwa tunafahamu. Tukimwangalia mtu tunakuwa tunatambua.
Nikamwambia bwana mama, hapana, mimi sijagundua kwa lolote toka nimeanza kukaa naye mpaka sasa hivi. Akaniambia basi kwa mtazamo wangu mimi, we mama sasa ananiambia mimi hapo, huenda anaweza akawa ana mimba. Lakini baada ya kuniambia vile yule mama, mimi nililichukulia hapana, labda tukaamua kuongea. Unajua sisi binadamu, unajua unaweza ukawa unaambiwa kitu kingine ukaleta dharau, ukachukulia kwamba labda majirani wanataka kuingilia kwenye maisha yako. Kumbe yule mama alijaribu kufanya uchunguzi na kufahamu kwamba yule mwanamke anaweza akawa na nini, akawa na mimba. Lakini mimi mwisho wa siku nilichukulia kwamba hapana, vile vitu vilikuwa nini, labda yule mama tu kaamua kuongea. Sasa yule mama ndo akanipa ushauri, akaniambia nenda kajaribu kufanya uchunguzi na wewe mwenyewe kwa sababu sisi watu wakubwa. Lakini basi kwa sababu yule mama alivyoniambia vile, mimi nikachukulia basi ngoja na mimi nichukue nisikilize wakubwa kidogo. Kweli siku zinavyozidi kwenda nilikuwa nakuta kuna mabadiliko fulani ambayo mimi nilikuwa nikiyaona mle ndani kwa yule mwanamke. Sababu unajua tena kazi zangu mimi ngumu, na sometimes napewa kazi ya kusombelea sombelea matofali haya, matofali ya kuchoma, matofali ya nini kupika. Lakini siku hiyo nikakaa ndani kwenye chumba chetu ambacho tunachokaa, nikaa nimeangalia karibu na kuna kama kimeza fulani ambacho huwaga tunakitumia tumia kuweka gaga. Nashangaa pale nikakuta kama kuna tofali fulani kama udongo wa tofali umekaa pale. Mwisho wa siku nikasema yule imekauka au anataka kuua panya humu ndani au kamuona panya anataka kupiga, lakini mimi sikutaka kufuatilia. Nikaa nimeacha kama ilivyo kwa sababu kaeka mwenyewe. Sasa siku hiyo tena nashangaa baada ya kuleta samaki, nikamwambia samaki au kama kawaida yetu wale vitoga wale, maana anapendaga sana vinofu vile. Lakini siku hiyo nilivyoleta, ananiambia mwanangu, hivi leo nataka nivikange nitie ndimu tupu, sitaki kupika mchuzi. Nikamwambia leo mbona umebadilisha mapishi? Na kati siku zote unapikaga na nyanya, roast, tunakula tunafurahi. Leo mbona unataka kuweka ndimu peke yake inakuweje? Nikaona labda mapenzi yake tu mwenyewe akafikiria leo hataki kula roast, anataka kula Kweli nashangaa yule samaki akaa kambanika tu kamweka ndimu. Nashangaa wakati tunakula ugali pale. Basi hali ilikuwa inaenda hivyo, wakati tunakula ugali nashangaa tunakula ugali, mwisho wa siku anaona kama ugali kala kidogo mara nimeshiba. Nikamwambia mbona siku hizi plate ya kula inakuwa inapungua, sijisikii kula. Sasa mimi nikaa navuta hisia ya yule mama ambacho alikuwa akinihadisia, ananiambia labda jaribu kufanya uchunguzi. Sasa mwisho wa siku akili inanija, naona mbona huyu naona kama tofauti na mazingira yale ambayo. Sasa siku ya tatu kama siku ile tulivyokula nani, nashangaa siku tena ananiambia mboga ambazo yeye alikuwa anazikataa vijijini kwao ndo anazitaka huko tena mjini. Maana nashangaa ananiambia tena bwana, leo nataka uniletee nani nguru. Mimi nikaona sasa hivi vitu mbona vya maajabu. Kweli mimi siku hiyo nikaenda nikatafuta nguru nikaleta pale. Sasa wakati nakuja, wakati narudi siku hiyo, yeye alikuwa akanipa mgongo, mimi wakati natokea nyuma yake yeye alikuwa hajaniona. Sasa nimefika pale, si unajua tena katika mapenzi ukifika pale unataka mtu umzibe uso kidogo ile kimahaba. Sasa mimi nimefika pale kabla sijamziba uso nimeona ameshika kipande cha ndimu. Anakilamba. Sasa mimi nikaa nimekaa kwa nyuma nashangaa, huyu anakula kile kipande cha ndimu vipi? Sasa hisia zangu ule mama alivyokuwa ananiambia, nikahisi inaweza ikawa alichoniambia yule mama inaweza ikawa hii ni kweli. Kwa hiyo cha kufanya mimi ikabidi nishangae kwanza, nikaa namuangalia wakati anakula ndimu. Sasa kidogo kugeuka alivyoona mimi, ile ndimu akaitupa chini akafanya kama kaikanyaga. Lakini mimi sikutaka kumuuliza kwa nini. Naona basi nikamwambia basi baadaye sasa usiku baada ya kuona yale matukio yote niliyoona yale mchana na mabadiliko ambayo alikuwa anaishi, kabidi mimi nimwambie ukweli. Nikamwambia mke wangu, kwa sababu mimi na wewe tumeshaanza kuishi hapa tunaenda miezi miwili karibuni. Lakini toka tulivyoanza kuishi mimi na wewe kuna baadhi ya mambo fulani tunaelezana ukweli, kuna mengine ndio hivyo, lakini nilikuwa nataka mimi tu uniambie ukweli mke wangu, kwa sasa hivi toka umeanza kukaa na mimi unajisikiaje au hali yako unaionaje katika mfumo wako wa kimaisha sasa hivi? Lakini wakati namuuliza vile yule mwanamke ananiambia, kastuka kwanza kidogo, akaniambia kwa nini? Mimi nikamwambia tu mimi kwa sababu mumeo naishi na wewe, lazima kinachokukuta wewe mimi nikijue. Basi usiku pale ndo nikanamwambia niambie tu ukweli mke wangu, ili nijue kama kuna tatizo au kuna kitu gani, kwa sababu naona sasa hivi kuna mabadiliko fulani ambayo unayo ambayo mimi nayaona. Ikabidi pale asituke kuniambia, kwani akaniuliza unaona mabadiliko gani kwangu? Nikamwambia unajua, mara ya kwanza kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kwako, lakini naona sasa hivi kinakwenda tofauti. Kwa mfano kama vyakula sasa hivi unachagua, alafu nikiangalia kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo kwa mfano mchana nilikuona ulikuwa unajaribu kula kitu ambacho sikutarajia. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi sikutaka kukustua. Nikasema usiku mke wangu ukae utulie na mimi nitulie, ili unieleze kama kuna kitu chochote ambacho kipo tujue tunafanya nini.
Lakini nilivyomwambia vile akastuka, lakini mwisho wa siku nashangaa nilichokuja kukiona, ndugu mtangazaji, naona chozi linaanza kumdondoka. Sasa nilivyoona lile chozi ikabidi mimi nistuke. Kwa nini analia? Kuna kitu gani? Mwisho wa siku nikamwambia mbona unalia? Kuna nini kimejitokeza? Mbona unanitisha? Mwisho wa siku akaniambiaje, sikutishi, ila kabla sijakwambia chochote nilikuwa naomba leo univumilie, kesho au kesho kutwa tukae na dada yangu tutakwambia ukweli. Nikaona sasa kuniambia ukweli kitu gani? Unashindwa vipi kuniambia mimi kama mimi? Unaona? Niambie kama kuna tatizo. Mimi siwezi kukwambia. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa mimi ameshindwa kunieleza kile kitu ambacho kilichokuwa kina msibu. Kweli bwana tukalala, hajaniambia chochote kile. Ila mimi sikutaka kumlazimisha, sikutaka kuforce nini aniambie. Kweli tukalala, lakini kwenye kulala mimi nikaa sasa nashindwa kupata usingizi, nikaa nafikiria kwa nini. Unajua kuna vitu vingine mimi nataka kujifanya uchunguzi kidogo. Namvizia alale, nianze kumchunguza kidogo, labda anaweza kaa na tatizo, lakini sasa mwisho wa siku uchunguzaji wangu mimi na mimi naye nashindwa kujicontrol. Unaona? Kwa hiyo nikashindwa kumfanya machunguzi, mwisho wa siku na mimi nikapitiwa na usingizi, tukalala. Asubuhi kulivyokucha ikabidi yule sasa aniambie, bwana mimi nakwenda kwa dada. Kwa hiyo mimi nitakuja na dada baadaye. Mimi nikamwambia basi mtapokuja mimi mtanikuta. Kweli mimi nikashangaa pale, kaniaga vizuri, amekwenda kwa dada yake kule. Kweli mimi nimekaa kaa mpaka majira kama kwenye majira kama saa 10 hivi. Naona anakuja mtu na dada yake wanakuja pale kama alivyoniambia. Kwa hiyo mimi nikakaa na pressure sasa kujua nini nakuja kuambiwa. Bwana alivyokuja mpaka pale nikakaribisha vizuri dada mtu, bana za hapa salama salama. Tukapeana salamu pale, ndio mwisho wa siku da sasa wakaanza kufunguka kunieleza ule ukweli.
Labda baada ya dada mtu kuja pale kwenye yale mazungumzo, ni nini kulikuwa na mazungumzo ya namna gani na ulipataje taarifa za kuhusu utofauti wa mkeo?
Nashukuru bwana mtangazaji. Bado alivyofika yeye na dada yake pale, ikabidi dada yake kitu cha kwanza kabisa kuniambia mimi, akaniambiaje? Kwanza akaniomba samahani. Nikashindwa kuelewa ile samahani tena ya nini tena naomba samahani. Bwana nasikia tu shemeji bwana samahani kwa sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa hatujakwambia. Mimi nikashangaa, kwani kuna tatizo? Akaniambia tatizo hakuna, ila tu tunataka tukwambie ukweli kama wewe shemeji yangu. Mwisho wa siku akaniuliza tena, umempenda kwa dhati mdogo wangu? Nikamwambia mimi ningekuwa sijampenda mpaka leo nisingekuwa naye, lakini mimi nimempenda kwa dhati mdogo wako. Kwa lolote ile, kwa shida na raha tutasaidiana. Ikabidi dada mtu aniambie ukweli, afunguke. Akaniambia bwana, kiukweli kabisa tulishindwa tu kukwambia mara ya kwanza, tuliona kama inaweza ikawa ni tatizo kwetu, lakini sasa hivi tunaamua tu tukwambie ukweli kwamba huyu bwana alipokuwa ametoka kijijini, alipokuja hapa kwangu, kiukweli bwana shemeji, samahani sana sana sana, huyu alivyokuja hapa alikuwa na ujauzito katoka na huko. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nilivyosikia hivyo pale nguvu zote katika mwili wangu zikawa zimetenyuka. Ni sawasawa na yule mtu ambaye kamwagiwa maji baridi, tena maji ya barafu. Nikajikuta sijielewi, nikajikuta network zangu zote hazifanyi kazi, nikakuta ha, jamani. Mwisho wa siku nikamwambia, kwa nini hamjaniambia toka mara ya kwanza? Mngeniambia tu bwana, kuna 1 2 3 4, ili na mimi nijue na natengeneza mawazo gani au akili gani, mnakuja kuniambia mpaka dakika hii. Lakini nikachukulia kwa sababu sisi sote ni binadamu, nikachukulia sawa basi swala hilo vizuri. Kabidi na mimi niwaulize swali sasa. Nikawaambia hivi, kwa mfano siongelei mazuri au mabaya, amejifungua salama. Kwa hiyo katika swala zima la huyu mtoto inakuwaje? Atakuwa wa kwangu au utarudiana na huyo mwenye mzigo wake? Kwa hiyo basi mwisho wa siku shemeji alichonijibu akaniambia, bwana yule mwenye ujauzito kaukataa na wala hatambuliki. Kwa hiyo ni wewe tu maamuzi yako kama muhusika kwa sasa hivi, kama utakuwa mwanao au utaamua kumleta kwenye familia yetu, basi ni wewe ndo maamuzi yako, sisi tunakusikiliza wewe. Kwa sababu alivyoniambia vile nikaona sawa. Mwisho wa siku dada mtu akanipa tena pointi nyingine ambayo mimi sikutegemea kama anaweza akaniambia hivyo. Akaniambia fahamu ya kwamba tuliongea katika masuala ya mahari mara ya kwanza. Nikamwambia yeye ndio nakumbuka, tulikwambia shilingi ngapi? Akaniambia milioni 2. Mwisho wa siku akaniambia sasa ile milioni 2 ambayo tulikuwa tunataka utoe mahari, hiyo itakuwa ya kumhudumia huyu mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo akishajifungua tayari kwa usalama Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ndo anakupa mke wako, kwa hiyo mahari yako ndio hiyo kwa ajili ya kumlea huyo.
Huyu binti nikaona mbona hili bahati. Nikaona hili zali limeniangukia. Nikaona hili zali, nikaona nimeokota embe dodo kwenye mwarobaini tena liloiva. Limenona, nikaona alhamdulillah Mungu kaniletea neema. Kumbe sijijui kama mbele nitakutana na janga gani. Kumbe nachezewa mchezo ambao wao wanaujua afu mimi mtangazaji hapo ndo pagumu. Kumbe nazungukwa, nazungukwa, nazungukwa. Nazungukwa mimi, nazungukwa. Nazungukwa. Kumbe wanalao ambao wamelipanga afu wanashindwa mimi kuniambia. Mimi nikaa najichukulia kwamba hapa wananifanyia kitu, naona nimeokota embe dodo kumbe. Lakini hili mimi nasemaje? Siongei mengi. Ili sitokubali. Miti si ipo, miti shamba. Miti shamba ipo. Tachimba mizizi. Mimi naamini miti shamba itatoa majibu. Na nitajua mwisho wa siku nini. Siwezi kufanyiwa ujinga, siwezi kufanyiwa uhuni. Nilichokosa mimi nini kwa Mungu? Kwa nini wanifanyie hivi? Kwa nini wanifanyie hivi? Hawajui kama na mimi vile vile naumia. Binadamu. Mtangazaji, lingekukuta wewe nadhani unaweza ukafa, kama una roho ndogo unakufa. Lakini nimejaribu kujizuia kwa sababu naamini miti shamba itafanya kazi. Basi bwana, baada ya hapo bwana, ndugu mtangazaji, basi baada mimi nilivyoomba vile kwamba nilivyoambiwa kwamba bwana mimi mahali yangu nikiweza kumlea tu yule pale. Kwa hiyo basi mwisho wa siku mimi maisha jinsi yalivyokuwa nayaona mepesi, kwa nikaona mwanangu hapa tena kama ganda la ndizi vile nateleza tu maisha ndindindi, yani nikajikuta hapa sasa hakuna ugumu yani. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nikaa naendelea kumlea, nikaa naendelea kumtunza na yani ananawiri. Siku zinavyozidi kwenda, miezi inavyozidi kwenda, nakumbuka kuna siku moja nilifanyiwa surprise moja kubwa, nilitembelewa na mtu muhimu katika maisha yangu. Kwa kweli alikujaga mamangu mzazi bwana kutoka nyumbani. Muona bwana mamangu alivyokujaga, alivyofika mpaka kwangu pale, kweli akanikuta naishi na mkweo pale. Mamangu alifurahi sana, lakini kipindi hiko tumbo lilikuwa lishaanza kuonekanika. Kwa hiyo mamangu akaweka furaha, akaona kabisa muda wote na mimi naitwa bibi. Kwa hiyo kukaa na furaha kubwa mimi na familia. Kwa hiyo mamangu alikuwa hajakaa muda mrefu sana, lakini nilikuwa nashindwa kumwambia ukweli mamangu kwamba hii mimba iko vipi. Kwa hiyo mimi nikajifanya kama mimi nikaza kisabuni, lakini kwa sababu nina uhakika na nini kinachotokea kutokana na washaniambia wenyewe kwamba huyo mwanaume hawamjui na hawamtambui. Kwa hiyo nikajichukulia chochote kitakacho kujitokeza baadaye mimi nitajua nini cha kufanya. Kweli bwana, mwisho wa siku mamangu hajakaa muda mrefu akaondoka. Siku zinavyozidi kwenda ule mwanamke anazidi kukua, tumbo linazidi. Kweli ilivyofikia miezi yake sasa bwana, siku zinavyozidi kwenda, lakini sasa kabla hajajifungua nakumbuka yule dada yake na mume wake wao wenzangu walikuwa na bahati fulani, wakati wanahangaika hangaika watafuta tafuta 200 200, walikuwa na maeneo moja anaita maeneo ya Kitunda huko, walikuwa wanaka kiwanja fulani wakajenga, wakawa wanajenga jenga huko. Lakini kipindi hiko bado tunaishi pamoja. Lakini kabla hajajifungua yule mwanamke, basi wenzangu wakamaliza kwa kibanda chao wakawa wameondoka. Kwa hiyo kaniacha mimi na mdogo wake. Kwa hiyo sasa mimi majukumu yote nikawa nayashika mimi, kwa sababu dada yake keshaondoka na yule shemeji yake keshaondoka, wamehamia huko Kitunda. Kwa hiyo mimi sasa nikaa nimebeba majukumu yote ya kujua nini nafanya. Kwa hiyo bwana siku basi bwana ndio hivyo, wakati kile dada yake alivyoondoka, sasa mimi ndo nimebeba majukumu yote. Mimi ndo nilikuwa nikiishi naye, lakini majukumu ambayo nilikuwa, mateso ambayo nilikuwa nayapata mimi usiku, kwa mtu mwingine huwezi kuamini, mpaka nikaa nasema kama ya kwangu mimi mwenyewe. Manake nilikuwa napata tabu, mwanamke halali usiku, nikilala kidogo kaniamsha, mara nipeleke chooni, mara usinipeleke chooni. Nikipeleka chooni kwenyewe akwambia ndani joto, anataka kae nje. Naweza nikakaa na niambia tu tukakae nje usiku saa 8. Tu tukakae nje, ndani humu unajisikia joto, joto lenyewe hakuna, kia analazimisha tukae nje. Naambia nje saa hizi kubaya, kwa nimeamua tukae nje. Tunakaa nje we mpaka tutakuta azana zinatukuta tuko nje. Tunarudi tena ndani. Tukirudi ndani usiku anaweza akaniambia, nimtafutie chakula ambacho ukienda kukitafuta huwezi kukipata. Ananiambia saa 8 saa 9, ananiambia unaweza ukapata chips saa hizi. Sijui, yani napata tabu, ananisumbua kiasi kwamba mpaka mimi nilikuwa nakoma. Ilikuwa nafikia kipindi mimi nanunua chips naziweka kwenye friji, labda naweza naziweka kwenye sehemu, labda naweza akanisumbua nikampa, lakini wapi? Kwa kweli nimepata tabu sana sana, akanisumbua sana sana yule mwanamke. Lakini ndio hivyo, nashukuru Mungu nimejaribu kupambana na maisha. Nimehangaika huku na kule.
Ila siku ilipofikia siku ya kujifungua, kwa kweli siku ndio ilikuwa hatari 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 kupita zile za mara ya kwanza, kwa sababu siku alivyopelekwa hospitali, na nikiangalia nilikuwa nikimtegemea sana dada yake, lakini dada yake kipindi hicho alikuwa yupo, ndio yuko kwa Kitunda. Kweli basi ndio hivyo, tukajitahidi tukampeleka hospitali usiku, kwa sababu unajua tena unapokaa sehemu unakuwa huko peke yako, kunakuwa na baadhi ya majirani, unapata kidogo kama msaada fulani. Kwa hiyo nikapata baadhi ya majirani, tukasaidiana tukampeleka nani hospitali. Lakini nilimpeleka usiku mpaka kuna kucha asubuhi akawa hajajifungua. Kwa hiyo uzazi wake ulikuwa unasumbua. Tukashinda tena mchana kutwa, mimi nikaa najaribu kuhangaika sana nafanyaje, nishaanza kuchanganyikiwa kwa sababu nikiangalia ndo naye mimi. Kwa hiyo kama akifa pale nafikiri naye anabeba majukumu, sinabidi niabebe mimi. Kweli tukalala siku ya pili tena hakujifungua, ikafika tena usiku. Kwa hiyo hospitali alikaa siku 3. Unaona? Mpaka siku ya 4 ndio yule mwanamke anakaja kujifungua. Kwa hiyo alivyojifungua mimi nikajisikia burudani sana, nikajisikia furaha kubwa. Kwa hiyo mimi ndo kumchukua yule mwanamke, kumchukua mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilipomchukua tukarudi nyumbani. Sasa mimi sikuwa na majukumu makubwa sana kutaka kutoa jina pale. Naona bwana, ila sema nilikuwa nishaanza kufikiria nitoe jina. Mwisho siku nikamwambia tunampa jina gani, yeye ndo akanipa ushauri gani? Akaniambia jina anaenda kupewa na yani kwetu, kwa sababu sisi katika mila yetu mtoto akishazaliwa kitu cha kwanza lazima twende wapi? Twende kwetu nyumbani, ili kule wazazi ndo kama watafanya tambiko ndo watatoa jina na kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu mimi ndo uzazi wangu wa kwanza, lazima jina lienda kutoka nyumbani. Basi mimi nikaona vile, nikaona kwangu hakuna tatizo, kwa sababu kwa sababu kishaniambia swala hilo, nikaona mimi nisiwe na maamuzi, kabidi nimwachie yale majukumu. Kweli bwana, mwisho wa siku mimi ikabidi nianze kupambana huku na huko kutafuta hela kwa ajili ya kumpa nauli ya kwenda wapi? Ya kwenda kwao. Kwa kweli nilikuwa nafanya kazi zingine mpaka ilikuwa inafikia kipindi zinazidi umri. Mpaka inafikia kipindi mtu unafanya kazi ambazo zinaweza zikaua hata kizazi, kwa sababu kazi ngumu, ili kwa ajili ya kupata hela ya kumsaidia yule yeye aende wapi? Aende huko anakotaka kwenda. Basi ndugu yangu mimi nikaanza kutafuta kazi ambazo ngumu. Nilikuwa nafanya kazi ngumu ambazo zingine zinanizidi. Nilikuwa nabeba zile mitofali ya inchi 6. Muda mwingine unaweza tukakutana na zege, kupandisha zege, ndoo ile ndoo ndogo ile ya lita 10 inabidi ujaze zege kupandisha juu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ambacho kitu nilichokuwa nakifanya mimi nahangaika kwa ajili ya kutafuta hela kumsaidia yule mwanamke aende kijijini kumpeleka yule mtoto, kwa sababu ya nilikuwa nahangaika kwa nguvu zangu zote kutafuta hela ili nimpe yule mwanamke aende, alafu arudi tuangalie maisha yetu mengine. Kwa kweli ndugu yangu, nilikuwa nafikia kipindi kazi nilikuwa nafanya mpaka nikirudi nyumbani kuema na hema kwa jeki, yani kuema na hema kwa shida kutokana na kazi zilikuwa ngumu. Yaani muda mwingine yani hata ile hadi ile kwenda kuoga maji yani naona kama najitonisha mwili. Kwa kweli ndugu yangu nimepambana sana ndugu mtangazaji, lakini kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku zinavyozidi kwenda nikaja nikaipata ile hela, nipata laki zangu 3. Sasa nilipopata zile laki 3 nikasema katika hizi hela najua zitamtosha nauli na mambo mengine njiani kula kula, pamoja na kwenda na kurudi. Nikaona haya. Kweli basi mwisho wa siku ndugu yangu kilichokuja kutokea pale, nikajitahidi mwanaume, nikatafuta nikajiongeza tena wanaume ushupavu, nikajifanya kama vile kama labda mimi niko vizuri. Ikabidi nitafute taxi kutoka kule nilikokuwa nakaa mpaka Ubungo. Sifanye masiala ndugu yangu, ili kujionyesha tu kwamba nina mapenzi ya dhati, namsaidia yule mwanamke. Lakini mwisho wa siku sasa mimi ndo nishatoa hela, nimempakiza kwenye taxi, tumekwenda mpaka Ubungo. Akapanda kwenye gari pale, mimi anaondoka. Lakini kilichokuja kutokea, mimi mfukoni nimebaki na 10,000, narudi nyumbani. Hela yote nimemwachia yeye, najua aende na kurudi. Lakini mwisho wa Mungu mimi nikamwachia Mungu, mimi nikajitahidi huyo, nikarudi zangu nyumbani, nikaanza tena maisha mapya, hela yote nimempa yeye, amekwenda. Sasa hapo ndo nashindwa kuongea ndugu mtangazaji, naumia. Naumia, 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 naumia. Hapo ndo tatizo kubwa limejiko. Siku zinavyozidi kwenda, naangalia kesho, kesho kutwa anakuja, naona kimya. Kila nikijaribu kumsubiri labda kwa sababu tulipangiana haendi kukaa sana. Kila nikikaa labda anakuja kesho, kesho kutwa, naona siku zinazidi kukaa. Mtangazaji, basi niache, niache.
Pole sana bro.
Niache, basi, basi, hilo linatosha, linatosha, linatosha.
Hapana, malizia tu. Malizia, malizia.
Naumia, naumia, naumia kwa kweli. Naumia jamani, naumia mie.
Mawasiliano mara ya kwanza alikuwa anapatikana, lakini mwisho wa siku mawasiliano akawa amekata kabisa. Kwa hiyo kila nikijaribu kuwasiliana naye naona kimya. Nikiangalia dada yake toka ameondoka pale amehamia huko Kitunda, sipajui walipokwenda wapi, labda naweza nikapata mawasiliano. Lakini ndugu mtangazaji, sijui niseme au jamani. Kumbe kilichokuwa kinafanyika ambacho mimi nilikuwa sikijui, kumbe basi ndio hivyo bwana mtangazaji. Kwa hiyo mimi naumia tena naumia. Kwa hiyo kumbe kuna mchezo ambao mimi nilikuwa nachezewa ambao mimi nikawa siujui. Kwa hiyo wale walikuwa mimi wananizunguka ambacho mimi sifahamu, kumbe kuna kitu ambacho mimi walikuwa wamenificha toka mara ya kwanza. Lakini sasa mwisho wa siku, kuna siku moja katika shughuli zangu hizi, baada nikaa nishakata tamaa, nikanajua tena ndo basi, kwa sababu nikiangalia dada mtu, kuna kipindi cha kwanza nilikuwa nikimpigia simu, simu inaita hapokei. Lakini mwisho wa siku ikafikia kipindi mimi nikaona basi bwana, namwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu, labda kuna tatizo limetokea kule, ipo siku. Sasa siku hiyo katika kuhangaika hangaika kutafuta tafuta mambo ya site, unajua kazi zetu za ujenzi ujenzi, kipindi hiko nishaanza kuwa na jina kidogo na mimi najulikana kwenye kazi za ujenzi ujenzi. Kweli siku katika kutembea tembea tukakutana kwenye swala zima la ujenzi. Ndo nikaja kukutana na yule jamaa ambaye nilikuwa nakaa naye jirani, yule mkuli, yani tushapoteana takribani miezi kadhaa hivi. Sasa kukutana ikabidi tukaa na alama. Basi nikaja kukutana na yule jamaa yule mkuli, yule jirani yangu mara ya kwanza tukutana maeneo ya Tazara. Kuna eneo liko kuna gorofa lilikuwa linajengwa hapa, ndio kukutana pale, tukakutana tukabidi yote sasa tukaanza kushangaana, ndugu yangu vipi? Basi kawaida nilivyomuona yule kwanza roho yangu ilifanya pa, kwanza sikuamini macho yangu, nikasema afadhali mkutana na huyu mtu kidogo anaweza akanipa mwelekeo mfumo mzima wa ile familia. Kweli nilipokutana na yule ndugu yangu baada kabla ya kazi tukakaa pembeni, ikabidi nimuulize vizuri, ndugu yangu bwana, afadhali nilivyokutana na wewe, lakini mwenzio toka nilivyoachana mimi na wewe maana sijajua unapokaa. Kuna kipindi nilikuwa nikimpigia simu mke wako, labda nijue mwelekeo wa yule mdogo wake. Simu kweli ilikuwa inaita lakini ilikuwa ipokelewi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ikawa inafikia kipindi simpati kabisa. Na nikijaribu kuwasiliana na yule kule tena mawasiliano sasa hivi hakuna. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuelewa tatizo nini, lakini mazai nimekutana na wewe mwanaume mwenzangu, hebu niambie amekuja kule yupo? Nikaa namuuliza kuhusu ule mke wangu, lakini nilikuwa namuuliza kama amekuja huko niambie, maana toka alivyoondoka sijamuona, au kama mwenzangu unaweza ukawa unafahamu kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukawa unajua kama mwanaume mwenzangu. Wanaume tusifichane, tuambiane. Kweli wakati namwambia vile yule mwanaume mwenzangu akawa ameangalia chini. Alafu nikaona anashindwa kuongea, akaangalia chini mara ya kwanza, akaniangalia tena usoni kwa mara ya pili, anazidi kunipa pressure. Nikamwambia ndugu yangu, wewe mwanaume mwenzangu, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Kama kuna kitu chochote usinifiche, tuambiane, tujue. Lakini yule mwanaume sasa alikuwa anashindwa kuniambia, anahisi labda na mimi naweza nikamwona na yeye mbaya, lakini akawa ananizunguka. Mwisho siku akaona tu ananiambia, wewe ni mwanaume mwenzangu, tukae chini, ngoja nikwambie kitu ambacho kilichotokea sasa hivi. Basi bwana, yule mwanaume mwenzangu akaniita pale pembeni, kabidi aseme huwa kwa sababu mwanaume mwenzangu mimi, ngoja nikwambie. Kwa hiyo sasa, ndugu mtangazaji, kiukweli hapo nashindwa kuongea. Yaani kabla hajaniambia lile swala ambalo lilikuwa linanitatiza. Hapo ndo nilipoumia, alipokuja kuniambia ukweli, niliumia sana, niliumia kwa kweli, nimeumia. Yule ikabidi mimi aniambie. Akaniambia, wewe bwana ni mwanaume mwenzangu. Kilichokuwa kimetokea ni kwamba yule mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye wewe, toka alivyoondoka amekwenda huko kwao. Alipofika kwao, si unafahamu alikuwa na mimba. Ile mimba si ushaambiwa kwamba alikuwa kuna mwanaume alikuja nayo ile mimba? Nikamwambia ndio eh. Kwa hiyo bwana, yule mwanaume ambaye alikuwa amemjaza ndugu mtangazaji, niache, naumia, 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 naumia. Kumbe yule mwanaume wa mara ya kwanza kabisa ambaye alikuwa mwenye ile mimba yule, kumbe alivyokwenda kule wamekutana. Baada ya kukutana wakakaa wakayaongea, wameyamaliza. Wameyamaliza, wameelewana, wamerudiana mama. Kumbe wamekaa kikao, wameamaliza, wameamua kurudiana wale mtu.
Kumbe wameamua wakae wenyewe wamlee mtoto wao. Kwa hiyo sasa mimi ndio imekula kwangu. Kwa hiyo kumbe mimi nilikuwa sijajua kama nimeuziwa mbuzi kwenye gunia. Kumbe walikuwa wamekaa wamenizunguka mimi. Kwa kweli usilolijua ni usiku wa kiza, mamangu mimi limenikuta, haki ya Mungu. Nauliza gharama zangu mimi zitarudi vipi, haki ya Mungu? Nimegharamia kumlisha, nimegharamia kumlea, nimegharamia mpaka nauli. Yule kaja hapa hata saluni alikuwa sijui. Alikuja hapa alikuwa hajui hata kuvaa nguo. Mimi najitahidi, anapendeza, anavaa, anakula vizuri, lakini mpaka leo naumia mtangazaji, lakini mimi nitajua nini nafanya, wewe niache. Mimi najua mwisho wa siku kitaeleweka tu na ukweli utajulikanika. Mimi siwezi kupoteza nguvu zangu hivi hata siku moja. Siwezi kupoteza nguvu zangu hivi mimi. Siwezi kupoteza nguvu zangu zote mimi bila kupata faida yoyote, lakini mimi nahakikisha nitapambana tu. Kwa hiyo basi bwana, mwisho wa siku jamaa alivyoniambia vile yule ndugu yangu, kwa kweli niliumia sana, ila alijaribu kunisii tu. Akaniambia, bwana wewe ndugu yangu, punguza mawazo. Hivi ni vitu kawaida kwa mwanaume, usijali, kitu cha kawaida. Nenda nyumbani ukapumzike, usifikirie sana. Basi ndugu yangu basi hapo bwana, ndugu mtangazaji, kilichokuja kujitokeza baada ya kupata mazungumzo yote na ule ndugu yangu alivyoniambia zile habari, kwa kweli nilipata na mshtuko mkubwa sana kwa kweli. Nilipata na mshtuko pale, ikabidi mimi nianguke pale nipoteze fahamu. Kwa hiyo baadhi ya wafanyakazi wengine, kwa sababu pale kwa wafanyakazi tulikuwepo wengi, wakawa wanamhoji sana yule mwenzangu pale ambaye nilikuwa ananipa ile story, vipi kadondokewa na tofali huyu? Hapana, hajadondokewa na tofali, au ndoo ya nani imemwelemea. Yeye akawa ananiambia hapana, kuna kitu tu. Akawa anawaficha, anashindwa kuwaambia ukweli, akawa ananiambia tu ili tatizo tu limemkuta hapa kidogo tu ameanguka, lakini tujaribu kumsaidia. Kwa hiyo ikabidi pale wakanisaidia, lakini watu wakawa wanajua labda nimedondokewa na tofali au nimeanguka kutoka kwenye gorofa mpaka chini. Kumbe ni ile habari ambayo nilikuwa nimeipata imeniumiza sana, na mpaka hivi leo bado naumia. Achana na ile, mpaka leo hii bado naumia. Kwa hiyo nafikiria mimi hili swala nilimalizeje na nifanye nini, lakini mimi kupoteza nguvu zangu ambazo nilizokuwa nimezipoteza, ndugu mtangazaji, mimi siwezi kushindwa, kwa sababu leo mimi inaniuma, yani kila ninavyokaa, yani kila ninavyozidi kukaa, yani najiuliza mimi hivi, mfano hata mimi nikienda nyumbani nikirudi, mamangu alikuja alimkuta yule mwanamke, nitaenda kumwambia nini? Kuna kinachoniuma ndugu mtangazaji, kwa sababu nakumbuka mamangu kaja na amemwona yule mwanamke na amemkuta kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Leo hii nitaenda kumwambia nini mama? Kwa kweli nimeumbuka jamani, aibu, aibu. Hii aibu kubwa imenikuta mwenzenu. Na najua mimi mamangu lazima atakwenda kutangaza tuko vijijini, jamani. Nimeenda kwa kaka yenu, nimeenda kwa mdogo wenu, nimeenda kwa ndugu yenu huko, maisha mazuri, ana mke na muda wote.
Pole sana brother.
Mtangazaji niache, naumia. Naumia sana, niache, naumia. Kwa sababu mimi siwezi kukubali kwa gharama zangu zote ambazo nilizokuwa nimezitumia kumpendezesha yule mwanamke mpaka hali hii, kumhudumia mpaka anazaa milioni 2. Yani kwanza katika huduma walichoniambia wewe mali ya milioni 2, mimi nimetumia zaidi ya milioni 2 kumsaidia. Ila ninachopambana nacho mimi, ninachotaka kukifahamu, yani mpaka nahakikisha ile hela yangu ile nilogharamia mpaka kufikia hali ile, hela yangu inarudi, na nitamtafuta hata huyo mwanaume kwa hali na mali popote alipokuwepo, anirudishie gharama zangu zote, kwa sababu mimi siwezi kukubali, kwa sababu wao wamenichukulia kwamba mimi ni mkulima, afu wamenichukulia mimi boya, mimi ni mshamba. Lakini mimi bwana, ndugu mtangazaji, kwa kusema kwamba nilichukulia ile swala sijui namna gani vipi, kelele mama kwangu mimi litakuwa ngumu. Mimi nitapambana nalo mpaka nijue mwafaka wangu unaishia wapi.
Okay, sawa brother, labda la mwisho, kwa nini usisamee tu ili mambo mengine yakaendelea?
Mtangazaji hapo unanitibua. Mtangazaji niache kabisa kwa. Unasema nifanyaje? Yaani niliachie hili swala, niliachie kabisa. Yaani unaniambia kabisa nilisamee. Hivi kwa mfano kama lingekuwa limekukuta wewe, ungelisamee ili kwa nikuulize swali, ungelisamee? Na nakuuliza tu wewe ungelisamee au unanichukulia kwa sababu limenikuta mimi ndugu yangu? Lingekukuta wewe ungefanyaje? Kwa hiyo au mtangazaji nikuulize swali, au na mimi unanidharau kwa hilo swali? Unanidharau kwa sababu gani? Hili swala limenikuta mimi, unaona kabisa ninavyoumia. Ina maana wewe halijakuuma. Ina maana wewe alikuumiza. Laiti kama lingekuwa hili swala limekukuta wewe, wewe ungelichukuliaje?
Mtangazaji, kama unanidharau au nisemeje jamani, mbona unanirudisha nyuma, unanirudisha nyuma, unanirudisha kwenye machungu. Mimi siwezi kusamehe hili swala, naomba niache. Niache, naumia kwa kweli. Kwa sababu hili swala hata lingekukuta wewe usingekubali. Kwanza ungekumbuka gharama zako mwenyewe ungeona. Mtangazaji, niache kwa hilo. Mimi siwezi kukubaliana na hilo swala, haki ya Mungu. Mimi nitapambana mpaka nihakikishe mimi haki yangu inarudi, kwa mali zangu zote nilizogharamia yule mwanamke zinarudi. Kwa mtangazaji, nisamehe kwa hilo. Mimi uwezo wa kumsamehe hiyo kitu mimi siwezi. Siwezi kabisa, siwezi. Kwa kweli muda mwingi sana kazi nashindwa kufanya, na kazi nyingi zinanishinda kwa sababu kila nikifanya kazi nashindwa kuzifanya kazi za watu kiubora zaidi kutokana na hali ya mawazo yanazidi ya kuwa mengi. Alafu vile vile nashindwa kufanya kazi kwa sababu nikifikiria hela naikosa kwa sababu ya mawazo. Kwa hiyo ndugu yangu, yani hata kazi yenyewe mimi sizifanyi kwa raha. Yaani nashindwa kufanya kazi, naishi tu kwa sababu ndio hivyo, nafanyaje kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu. Nina mawazo. Kwa hiyo hata kazi sizifanyi sasa hivi kwa kweli ndugu mtangazaji. Nafanya kazi kutafuta hela tu ya kula, sio kwamba hela ya maendeleo, kutokana na mawazo niliokuwa nayo yako mengi sana ndugu mtangazaji. Haya, nashukuru, ila tu kwa ushauri wangu mwingine najaribu kuambia na wanaume wenzangu wengine popote pale ambapo wananisikia mimi, yalionikuta mimi, nawaambia wanaume wenzangu wote ambao mnajua kabisa unapotaka kuishi na mwanamke, jaribu kwanza kufanya uchunguzi, usio tunakurupuka, kwa sababu mimi nimekurupuka pasipo kuja kufikiria nini kinakuja kunikuta mbele. Kwa hiyo nawaambia na nyinyi wanaume wenzangu, mwe makini sana na wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naambia kabisa wanaume wenzangu, kiukweli hii ni aibu. Mwenzangu mimi nilikuwa nimefanya siri, watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini mwisho wa siku leo hii limekuja kunikuta na nimeumbuka. Kwa hiyo nawaambia wanaume wenzangu, hakikisha unapoenda kumtafuta mwanamke popote pale au unapoishi naye, kitu cha kwanza lazima kujua ukoo na kujua familia yake na katokaje na maisha yake yakoje. Kwa hiyo jamani, mimi ushauri wangu ni huo tu, lakini nimeumia sana. Mimi yangu hayo tu jamani, kwa yote ambao unisikiliza, mimi kwangu ni hayo, sina mengine ya kuongea.
Haya blaza, pole sana, asante sana
Haya, nashukuru, asante.
bwana, pole sana.
Kwa hilo bwana sijapoa kabisa, linaniuma. Hilo sijapoa kwa kweli, linaniuma. Nitajitahidi kama mwaka wote litapoa, haya, lakini kwa sasa hivi bado halijapoa.
Haya, asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.